Wamemtaka ambaye ni mchungaji ama mhubiri Mackenzie aweze kuchunguzwa na polisi kwa kina ili kukomesha wahubiri wenye itikadi kali kama yeye. Makasisi hao wamesema kwamba serikali inafaa kuchunguza zaidi na kuleta udhibiti wa makanisa nchini. Hebu na tupate taarifa hiyo.
We in the NCCK Coast Region are deeply concerned that the state, state agencies and judiciary have consistently been informed on the dealings of Paul Mackenzie since 1997. However, we are not satisfied with the action that the government has taken so far. We feel that if appropriate action had been taken, we would not be where we are as at now.
Kama haya, kulingana na uchunguzi ambao umefanyika na yale ambayo yanasemekana na ile miili ambayo imepatikana pale, nafikiri ni hali ya kusikitisha mno kwamba kuna watoto wamekufa, kuna jamii mpaka sasa hawajui watu wao wako wapi, na wanasemekana wako kwa huo msitu. Kwa hivyo nafikiri uchunguzi ufanyike, ndio tumesema hapa, maana sisi sio wanasheria, ufanyike, na kama kutapatikana kwamba yeye amehusika na amefundisha haya mafundisho ambayo yamesababisha maafa, kama kisheria huyo ni gaidi, basi nashtakiwe kama gaidi. Mbalimbali wametoa ripoti ya mafundisho haya ambayo yalikuwa yanapotesha watu, na tukishapatiana ripoti ni ile taasisi husika iweze kushughulikia swala hilo. So hiyo haiko mikononi mwa kanisa. But sehemu ya pili, tumekuwa hapa tukizungumza, tuko na jukumu sisi kama watumishi wa Mungu tufundishe waumini neno la Mungu, mafundisho ya kweli, ili kwamba mafundisho uongo yanapokuja wawe wamesimama imara. So as a church lazima tujitahidi kufundisha watu wa Mungu ukweli kutokana na neno la Mungu. But also wale waumini wako na jukumu wao wenyewe. Ukipata mafundisho haya, uliza hata mchungaji wako, ama nenda katika neno la Mungu uone kama haya yameandikwa wapi katika Biblia. Na kwa sababu kila kanisa tumesema must belong to an umbrella body, na kila makanisa ya sawa yako na organizational structure yao. Mimi leo nikianza kufanya mambo tofauti, mkubwa wangu ataniita na atanichukulia hatua za nidhamu. So we have our own internal structures za vile tunashughulikia mambo kama haya.